So nataka nipige huyu jamaa alikuwa anaitwa Keith anionyeshe Rolex. Rolex actually, watazamaji mliona kwa ile YouTube episode ya kwanza. Episode ya kwanza mliona Bridget alisema amekuwa na Rolex na Rolex amekuwa akimcheza akiiba vitu kwa plot anamletea. So leo nataka nitafute Rolex na naonyesha Rolex mahali yako na Fred yake. Actually acha nitafute Fred yake hapa hivi. Yo Keith. Keith. Uko wapi? Wapi hapo? Oh, sawa, nimekucheki. So unataka leo tujue ilikuwa ukweli ama tulipangwa hapa. SG.
Yes, inakuwaje mtu wangu wa power?
Aje manze.
Ah, fiti fiti G, eh.
Eh bana, na umekaa buda manze. Unajua nimekusaka hapa hata.
Nilikuwa nimekuambia Animal Feast utaniona.
Ule mori ameingia wapi sasa?
Ameingia tu kwa market amesema anaenda kupick one alafu atapatana tu hapa hivyo.
So tutampata hapa. Eh. So tutampata hapa.
Ako tu hapa hivi.
So mnakanga naye plot moja.
Tunakaa na yeye.
After alihama ame break mrembo.
Aha.
Acha tuone.
Guy.
Hapa nimemcheki hata.
Umemcheki?
Eh. Acha tufikie hapo tusikie kwa. Tusema aje. Anaitwa Rolex.
Yes.
Na unajiseti kalunch ama?
Eh, aje.
Anaje madam? Madhe? Uko poa eh?
Yeah, niko fine, niko fine.
Eh, buda ulipotelea wapi mazee siku hizi?
Yes. Ah, niko tu naendelea tu.
Uko tu area.
Yeah.
Hata class ni kama kujangi wazi.
Mdogo mdogo. Ah, Daru na kuanga.
Ai, unakuja Kadaro bado?
Yeah.
Sisi tumekuja uliwatch ile episode ya kwanza na ule nini? Alikuwa anaitwaje? Unajua Bridget?
Bridget.
Eh.
Yes, I know Bridget very well.
Unajua Bridget very well.
Namtambua kabisa. Yes. What's the issue?
Sasa Bridget, I think it was last week eh.
Yeah. Yes.
Bridget aliniita kwa show inaitwa Triplets. Actually unaijua, si ndio? The Triplets Cliff.
Yes, naitambua. Yeah.
So akaniita kwa hiyo show.
Uh-huh.
So tukachapa na yeye show.
Yeah.
Akaniambia alikuwa na date jamaa alikuwa anaitwa Rolex.
Yes.
Na Rolex alisongea huyu madhe tutakuja ama utamwambia aje, simwambie tunakaa.
Yes. Oh, kiasi. Narudi.
Sasa acha anakuja. So akaniambia hivi, akaniambia like mlikuwa mna date actually.
Mhm.
So na mkidate ulimpenda sana.
Yes.
Sijui ama ni ukweli ama ilikuwa ni chocha. Unajua mademu anakuanga na chocha zingine.
Mhm. As in sasa nilimchocha ki. Yes.
Hapana we, at first ulipenda huyu dem ama unajua ile story aliniambia ina complicate vitu.
Eh. Yes. Uh-huh.
Ulipenda huyu dem kwanza.
Yeah.
So Bridget unampenda sana.
Mi nampenda Bridget by the way. Yes.
Juu Bridget aliniambia actually the story was mlikuwa mnaishi pamoja at one time.
Yeah.
Si ndio?
Yes, yes.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Mlikuwa mnaishi pamoja.
Tulikuwa tunaishi na yeye.
Mlikuwa mnaishi na yeye kama bibi.
Yeah. Yes, she was, yeah.
Bibi na
Actually nilikuwa nampenda huyu dem.
ulikuwa unampenda.
Yes.
Na akaniambia ulikuwa able man. Like angekutisha kiatu unaleta hiyo time tu.
Mm. Yeah. Ah, teke teke juu eh.
Teke teke.
Sasa ni ile upendo unaona.
So tuseme ulikuwa na do.
Ah, though we can say that I was just a hustling man, eh.
Eh.
You see?
Oh, ulikuwa na hustle bado mtaani.
Yeah. Mi na hustle.
Na unajenga demu wako, unajenga demu wako.
Eh, juu sitaki kumlose by the way. So unajua hii Kenya sasa kila mtu ni dola tu.
Unataka kumruhusu. Kupata manzi. Kwanza tena unapenda kala gani ni story refu.
Eh, mm,
So but akaniambia story ilikuwa hapo complicated sana.
yes.
So aliniambia hivi, the moment mlikuwa mnakaa pamoja, hizo vitu ulikuwa unamletea, like alikuwa anafurahia sana.
Mm, mm, mhm.
Unaona?
Yes.
Unamletea like kiatu ulikuwa unamletea hapo teketeke.
Mm, nambaya teketeke.
Unaona? Unambaia teketeke, hizi keto za kuoa maji ulikuwa nazo, yani ulikuwa umejipanga na kila kitu.
Yeah. Hivyo hivyo.
But akaniambia sasa one day, sijui ama ni ukweli ama unajua ni nimetaka kuconfirm.
Yeah. Yes. Mm.
Actually nimetumia Keith kukupata.
Yes, my cosmate, eh?
Eh? Nimetumia Keith kukupata, akaniambia mko my area hivi.
Yes. Mm.
So juu ilibidi nimekutafuta, mimi niongee, nione kama ni ukweli ama huyu dem alinichocha.
Yeah. Yeah.
Je, niambia the moment mlikuwa mnakaa pamoja.
Yes.
Wewe ulienda mkitoka class ulimletea kiatu at first, si ndio?
Mm. Yes, yes.
Is it true? Kuna siku ulimletea kiatu?
Yeah, nilimletea kiatu. Yeah, I bought her a shoe.
Ulimbaia kiatu.
Yes.
So akaniambia mkiingia shule na hiyo kiatu na yeye kiatu ikapatikana ilikuwa ya dem mlikuwa mnaenda shule na yeye.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Aliniambia hivyo.
Okay. Uh-huh.
Niambia hiyo kiatu ilikuwa ya demu mlikuwa mnaenda shule naye, na hiyo siku kulikuwa na cut.
Yes.
Ni kweli?
Yeah.
Kulikuwa na cut na mlikuwa mnaingia shule na mkapatwa na kiatu ambayo wewe uliletea Bridget kama zawadi.
Uh-huh. Yes. Mhm. Yes.
So ni ukweli. Lakini kiatu sasa ilikuwa ya yule dem, so ni kama ati ulicheza mbaya manzi, ati ulikuwa umeisanya mahali ukaletea huyu manzi.
Mm. Eh. Sasa unaona bro, kitu yenye iko. Sasa nimekuambia mimi I'm hustling man. Unaona? I'm hustling bana. So na vile sitaki kuacha huyo dem, unacheki?
Ati?
Sitaki kuacha huyo dem.
Wewe ni hustling man.
So itabidi nimejikakamua kabisa. Naingia hapa, natoka hapa, naingia hapa, unacheki?
So ukianza hustling man inamaanisha unajua jina iko na meaning mingi.
Yeah. Oh, hustling. Hustling, sasa unajua, oh, ile kiatu unatumia tu, kama unaweza tumia brain, unatumia nguvu kidogo hivi, unaona?
Ulikuwa na hustle aje ndio upate ile kiatu? Hiyo ndio hustling.
Hiyo ndio hustling.
So simple, hebu tuweke sawa, tuweke sawa. Unajua kuna watazamaji wajui kutumia brain na nguvu inamaanisha aje.
Eh. Yeah. Oh, brain na nguvu. Unaona sasa kutumia brain ni kuchora vile utaiget hiyo kitu.
Utaiget hiyo kitu. Au kama si yako unachora venye utaiget hiyo kitu.
Utaiget. Alafu juu hauna do itabidi umetumia nguvu. Unaona?
Itabidi umetumia nguvu.
Nguvu, unaona kuipata hiyo kitu. Juu hii dunia bana ni kusweat. So mi yenyewe
So kiatu umeongea ukweli, ulitumia nguvu kupata hiyo kiatu.
kupata ya ukweli juu mi juu ya ile upendo man.
Na zile vitu,
Juu ya ile upendo. So itabidi mi nimesweat ndio ni win huyu dem. Yeah.
Na zile vitu zingine ulikuwa unamletea bado.
Ah, zingine sasa zinaweza afford kama chain kai yako sasa mi na afford kununua kaa hiyo.
Oh, kama hii. So hii ulikuwa una afford.
Lakini kaa shoe bana singeweza, unacheki.
Dura nayo ilikuwa kwanza nasikia ilikuwa ni Air Max ama Air Max mzima.
Bana, kiatu.
So hizi vitu zilikuwa zina hiyo plot ulikuwa unatoka hiyo plot mnaishi ama ilikuwa ni unachapa maraundi hivi unarudi na kitu?
Nilikuwa natoka toka tu.
Oh, ulikuwa unatoka toka. Unacheza na maploti mbili tatu hivi.
Hivi hivi namaliza story. Namgetia hiyo kitu yenye alikuwa anataka. Unacheki.
So ni ukweli ulikuwa unambebea vitu kwa watu unamletea na zingine una afford, zenye unaweza afford una
Zingine nilikuwa naweza. Sasa kaa hiyo kiatu sasa yenyewe inakaa tu ni hiyo peke yake.
Ni hiyo tu na keto, historia ya keto.
Lakini hizo vitu zingine hapana, hiyo sasa nilibuy.
Oh, keto ulibuy. So ile deal ulicheza tu ni ya kiatu.
Kiatu tu, yeah.
Na mbona ukacheza kiatu na nguvu manzi?
Unfortunately.
Kwani usingechill tu?
Sasa uliona hiyo kiatu? Hiyo kiatu ni how much? Ukiona yenyewe.
Is it 35 something 35?
35. Mi yenyewe ukiniona hivi naweza afford hiyo kiatu saa hizi?
Hawezi.
Sasa unaona ilibidi man, juu sitaki kulose dem mama. Yeah.
Ama ni huyu dem alikupea pressure na vitu anataka ama it was from you, like alikupea pressure na hizi vitu alikuwa anataka ama ilikuwa aje? Alikuwa anakutisha so often ama?
Ah, unaona sasa kuna ile yenye mwanaume hautaki dem ku lose interest na wewe. Sasa unang'ang'ana kabisa ndio at least aone huyu jamaa ako juu kidogo.
Ndio ipate.
Juu hapa compare, so unajua compare huku ni kali sana.
So wewe ulifanya hivyo ni kali sana.
So ilibidi nimesaka.
Na wewe bado ni student hapa Meru University. Actually aliniambia mlikuwa mnasoma na wewe unafanya course gani?
Yeah, I'm a student. Yes. Actually mimi nafanya mechanical engineering.
Wewe unafanya mechanical na yeye anafanya civil.
Yeah. Anafanya civil.
Na ameniambia umekuwa ukimpigia na receive calls zako siku hizi ama?
Sasa mimi mwenyewe ningempigia, sijui mbona apick.
Huwa receive calls zako.
Huwa receive. By the way receive.
Na umempigia recently ama?
Sijui mbona sasa. Yeah, nimempigia hadi leo nimempigia, nimecall sana.
Leo umempigia?
Mob sana.
Hebu tuone tu confirm. Actually, so nataka tu confirm hapa kama Rodax amepigia huyo dem leo.
Yeah.
So hebu karibia tuone kama amepigia huyo dem leo. Iko wapi hiyo call history?
Okay. Si ndio Bridget, so unaona.
So iko wapi? Oh, ni Bridget.
Bridget, yes.
So nataka tuone kama amepigia Bridget. So hebu tuone kama hii. So amepigia Bridget leo eh. So amepigia Bridget leo. So ni ukweli amepigia Bridget leo na hakureceive ama?
Yeah, hakuchukua call.
Hakureceive.
Yeah.
So hata nikimpigia sasa hata receive.
Hawezi, hawezi. Unless tu ile bahati ya Mungu tu amenihurumia.
So nimpigie.
Jaribu.
So acha tupigie Bridget tuone kwa aje. So actually I'm calling Bridget eh. Unaweza kuja uonyeshe hapa na call Bridget, na call Bridget hapa. So tunataka tuone kama atachukua simu ni Bridget. Na emoji za love, huyu jamaa nampenda sana eh. Acha tuone kama atachukua.
Kama ukweli Bridget hataki kuchukua simu.
Achukui nowadays, sijui kulienda aje.
So hiyo call imeisha, ja receive eh?
Yeah. So it's just like that.
Acha tu call mara ya pili tuone kama bahati itakuangukia leo. So dem ulikuwa unampendaka kabisa Bridget.
Ai, napenda Bridget, my friend. Hadi saa hii sina hiyo intention ya kutafuta dem mwingine. I will still fight for Bridget.
So wewe uko sawa na Bridget.
Bridget. Yes. Ah, naona Bridget ako sawa.
So Bridget amekataa kuchukua call eh? So ni kama ukweli umekuwa ukimcall na ha receive call.
Yeah. That was me.
Hey, so imekuwa ni ukweli that Bridget hachukuangi call na ulikuwa unacheza hivyo juu ya upendo yenye ulikuwa unampenda.
Yeah. Pendo. Yeah. By the way, even nikiweza pata huyo dem saizi, naweza, yeah, nimuongeleshe tu kiasi, nimweleze vile kulienda, hadi naye atanielewa.
So unaweza taka nikutafutia Bridget sahi muongee na yeye usikie venye kutaweza enda.
Yes, juu kama mi namsaka hivi calling daily, nikiamka asubuhi nampigia. Imekuwa like a meal, eh. Nikitaka kukula nampigia, lakini hachukui. So mi nasaka way vile naweza pata Bridget.
So kwa roho yako wewe unataka a way that unaweza patana na Bridget.
Yeah, tuongee naye tumalize.
Muonane muongee.
Yeah.
So nikitafuta Bridget mtalink up na mtaongea.
Yeah, tutaelewana tu. I'm sure. And God will help me. Yeah.
So hata Mungu umemweka kwa hiyo kitu mbele.
Yeah, kabisa kabisa. Hiyo ni mpango ya Mungu. Hadi Mungu mwenyewe ako na diary about your story. Bridget is mine.
Na huwa hujaifikiria kucheat Bridget hapa?
Yeah?
Hujaifikiria kucheat Bridget?
Hapana, siwezi cheat Bridget. Sasa kama nafanya hivyo vitu yote hivyo juu yake, how comes? Siwezi serve two masters
Na sahi mko mwezi wangapi kutoka mwachane?
na Bridget. Let's say as in hatujaachana, lakini ni yeye tu ametulia hivyo.
Ni yeye tu ametulia.
Yeah. Ametulia tu.
Juu I think tukiongea na Bridget it's a month.
Let's say it's a month. A month, yeah.
A month.
Yeah. One month ago tukiongea na yeye, yeah.
Na ulikuwa umemdate for how long? Mlikuwa mdate kwa how long?
Tumekaa na yeye, let's say around 6 months.
6 months.
Yes.
So nitakutafutia Bridget actually.
Okay.
Mimi kwangu nita sacrifice nikutafutia Bridget.
Ah, nitashukuru bro.
Ha? Utashukuru.
Nitashukuru sana bro. Nipate manzi wangu bana wa roho, eh.
Wewe ndiye mwenzi wako wa roho.
Ah, kabisa.
Hauna mwingine.
Ai, hapana, hii area yote sioni dem. Naona tu Bridget is the only one.
So sasa uliacha kuhustle na brain ama na kifua juu mliachana na Bridget, ama sasa hivi bado unachapa hiyo nini?
Ah, saa hizi najua Bridget atarudi na ataitisha vitu zake zenye alikuwa anaitisha. So saa hizi niko nikiingiza account.
So shida ni Bridget anaitishanga sana, anakupea pressure actually.
Si mi naelewa. Yeah, for a man he has to provide.
He has to provide.
Yeah, has to provide. So hadi mimi sitaki kulegea sana, nataka tukue na hao majamaa bamba tu bamba, ya. Unaona, wakitoa hata mimi natoa. Unaona?
Nimesikia bro. Sasa utaambiaje mafans tukimalizia session hapa, tukimalizia show?
Actually, if you yes, hadi hawa majamaa wenye wanataka sahi Bridget, achana na Bridget, unaona?
Waambie unapenda Bridget na wewe ndiye Achana Bridget.
Achana na Bridget because I'm there.
Bado unaamini mtarudiana?
Narudi bado. Na nisikupate juu nitatumia akili na kifua.
Na kifua.
Unaona? Hivyo tu.
Kwa hivyo mimi kwangu nitakutafutia Bridget eh. Actually you'll give me your number.
Yes.
The moment nitakutafutia Bridget, nitakucall, to link up, tuone ni aje.
Aha. Yeah. Yeah.
Si ndio?
Okay, sawa, itakuwa fine.
So asante sana mafans, hiyo imekuwa ni episode ile tuliachia ya kwanza. Bridget akisema Rorax amekuwa akimcheza. Huyu ndiye Rorax manze, tumepatana na Rorax leo. Tumesaidiwa na kijana fulani kumpata. Na as I always say manze, watch, subscribe and comment.